Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo nakuambianga inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ni ya muhimu sana. Shukran. Kitu najua Mike, ulikuwa umejificha. Ulikuwa unajua Manchester United ishapigwa, ukiponyoka hivi hata bila jezi hakuna mtu atajua wewe ni wa Manchester, lakini nimekutafuta. Imebidi urudi juu mmeshinda.
Kama kawaida, kitu ya kwanza naanza na kutuma warning. Kuna tuma fans tumejificha pahali, tunajifanya tuko under Man United wakati wanacheza. Tukiongoza wako na sisi, tukipigwa wamehama. Hao watu natuma warning, next time tunawanyang'anya hiyo jezi mnavalia huko. Si eti nimejificha leo, nilikuwa najua tutashinda, lakini kuna hao watu wanatutia pressure, waambiwe every worst season for Manchester United they have to lift something. Starting with the last season, tumemaliza huko chini, Chelsea wakigojea waingie Europa, tumeingia na FA, walikuwa wapi? Hiyo season nyingine Carabao tumebeba, wakasema eti tumebeba kikombe ya chai. Hii season Europa ndio iko kwa mikono, watasema nini? Yeah.
Enyewe hii leo mmepita katikati. Uongo mbaya, uongo mbaya. Mmepita katikati. Mlitoa wapi bao tatu with only less than 10 minutes to go?
Do you know, first thing, kama kocha amejipanga vizuri, timu yake lazima itacheza. Hadi mimi mwenyewe nilishangaa vile Lyon wamepewa red card na wanafunga bao mbili. How? Mimi mwenyewe ilinishangaza. But umeona after hiyo red card Garnacho out. Kwanza Garnacho hii mechi amekuwa flop sana. Akwende na huko kwenye ameenda. Ameleta Mount na Eriksen at the same time. Umeona game imechange. Vile wamecheza it's like after Lacazette's penalty. Umeona Lyon wamejipatia morale sana. Wakasahau kwamba still we have time to play. We have time to play. Wao wakaona wameshi first half ya extra time. Wakaona sisi tumepata bao mbili, tuna relax, tuko hapo, Manchester hawezi amka tena. Aoji, these are kings of comeback. Wamesahau hiyo. Wakasahau kudefend lango lao. Umeona Maguire yeye ameona juu hawa strikers wetu juu nani ameondoka, Mainoo amebaki huko hana msaidizi. Alikuwa amebaki peke yake. Wacha mimi ni shift nikasaidia Mainoo. Umeona Mainoo scored. Maguire scored. Ni nini ingine tulikuwa tunangojea? Mimi chenye nilikuwa nangojea leo ni bao ya Bruno. Hiyo nilikuwa najua obvious. Bruno atafunga. Hata hiyo penalty angekosa, angefunga bao. Kila mechi Bruno to score.
Man of the match.
Man of the match nampatia the young boy defender Harry Maguire.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.